Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nianze na funzo. Siku hutengenezwa na usiku na mchana. Nataka mtu akuwe kina na anipate. Siku kuitwa siku huwa na usiku na mchana. Ikiwa mchana peke yake haitakuwa complete, haiwezi ikaitwa siku. Siku kutoka Jumatatu useme leo ni Jumanne, maanake kulikuwa na mchana na kukawa na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma Genesis chapter 1 verse 16, maandiko inasema ya kwamba and there were two great lights, na moja ikaangaza mchana na nyingine ambayo Biblia inasema less, lakini ni light, ikaangaza usiku. Our God operates in light and in darkness. Our God operates in day and in night. Ndiyo maandiko yakasema kwamba and I will give you the treasures of the darkness. Alimwambia Koreshi ya kwamba tazama, mtumishi wangu, ninaenda mbele zako kusawazisha milima, na huko nikishavunja malango, tazama nitakupa hazina za gizani. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto kujiumba, Mungu huwa hamuumbi kwa light, anamuumba in the darkness, ndani ya tumbo la mama yake. Atakaa ndani ya giza 9 months, kisha atoke kwa light kama testimony. Nakuja polepole. Kuna kitu Mungu ako anakiumba, lakini hata kiumba in the light, ako anakiumba in the darkness. Akisha kutokea na akisha kuweka kwa mwangaza, inaitwa testimony. Ambia mwenzako usiogope giza, maana giza haitakuja kukuua, imekuja kufanya hiyo siku iwe complete na uingie kwa level nyingine. Nataka ninene na mtu ambaye anaona ametembea kwa giza. Mtu huyo ndio mwenye lugha hii ya kwamba sioni mbele wala nyuma, vitu vimefungana. Huyo ndio nataka ninene na yeye. Najua uko katika usiku wako, lakini asubuhi inakuja. Sikia, Mungu anamchukua Adamu, anamwambia lala, go to the darkness. Ukilala huwa hauoni nuru, ukifunga macho kenye utaona ni giza. Kila mtu funga macho. Anamwambia Adamu, kuja lala, nataka kutoa kitu ambacho ni precious ndani mwako, lakini kwanza lala kana kwamba uko ndani ya giza, kana kwamba haujielewi. Alafu hapo ndani ya giza nitatoa kitu kinaitwa Eve ambacho ni very precious. Nakuja polepole. Mtu aliye ndani ya giza, haujalipa nyumba, hata umekuja kuomba maombi ya mwisho na unajua nje wanaenda kukumwagia vitu nje, hakuna kitu kinaenda kumwagwa nje. Mungu ako pamoja na wewe in the darkness, na anasema I will give you the hidden treasures in the darkness. Mungu huyu mmoja anamchukua Sauli, anamtembeza. Alikuwa La Mungu akaanza safari. Uliza mwenzako, kuna mtu amekutesa, kuna mtu ametesa maisha yako, kuna mtu ametesa huduma wako, kuna mtu amekutesa wewe. Huyo ndio mtu ninaongelea. Akaanza safari kama Sauli, lakini kurudi alirudi kama Paulo. Kuna mtu Mungu anaenda kubadilisha ndani ya maisha yako, hata kuwa tena hater, ni yeye atataka sapoti yako, ni yeye atakuinua katika maombi. Kama ni wewe, nipe amen ya power na ikutendekee. Akaanza safari kwenda Dameski akijua routine ni ile jana, leo na hata milele, haitawahi badilika. Lakini kumbe Mungu anaweza badilisha rutini ya maadui waliokuzoea. Mungu anaweza badilisha rutini ya maadui jinsi wanakukujianga. Mungu anaweza badilisha na akubadilishie. Akaanza safari akijua ni vile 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 huwa anafanya, lakini alipofika kwa barabara akakutana na moto ambaye ni mwangaza, na akasema I'm taking you into the darkness ili kwamba nikutengeneze. Akampiga na upofu, go, hey, ingia kwa giza. There are some things very precious hidden in the darkness, hidden in the darkness. Usiogope majaribu, ambia mwenzako usiogope shida, usiogope kusemwa, usiogope madharau, usiogope, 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 maana baada ya hiyo utatoka kama gold, kama gold, kama gold, kama gold. Maana dhahabu ijapopita kwenye moto haitateketea. Niambie mimi ni dhahabu, jiambie mimi ni dhahabu, jiambie mimi ni dhahabu. I am too old and too smart to be saved and backslide. Mtu hajapata, ambia mwenzako I am too good and too smart to backslide kwa sababu ya masengenyo. Hiyo nakataa, hiyo nakataa. Jiangalieko tena, jiangalieko tena. Kama ujioni, ambie jirani niangalieko, maana mimi siwezi jiangalia. Jameni, nisaidie kujiangalia. Mimi mtu kama mimi siwezi backslide kwa sababu sipendwi na mama mkwe, kwa sababu sipendwi na mashemeji, kwa sababu sipendwi na majirani, kwa sababu sipendwi na washirika, kwa sababu sipendwi na pasta, kwa sababu sipendwi na adui, kwa sababu sipendwi na ndugu yangu, kwa sababu sipendwi na mama yangu, kwa sababu sipendwi na. Sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema. Nasikia kupea mtu hii microphone kwa sababu mimi tayari Roho wa Mungu ameanza kunioparetea na naweza fanya kitu ambacho si common, kitu ambacho kinaweza shitua na tana nyingi, lakini wacha nijikaze ndani ya anointing. Rakapakotolozekea retotolapakoseketoyata ratelelelelekozaka iyekepekotolozayate iyemolomokosaka iyekapakota remoto. Mungu akakutana na yeye na Biblia inasema he stopped him. Huyu Sauli, Biblia inasema ni Mungu mwenyewe akatuma stop. Leo Mungu anatuma kwa adui yako, waambie stop madharau yenu ndogo ndogo. Leo Biblia inasema stop vile ambavyo huwa mnanifanyia. Biblia inasema stop mateso ambayo mumeweka juu ya watu wa Mungu. Leo Biblia inasema stop. Na wachawi wasikie, wachawi wa Bungoma, wachawi wa Kenya, leo kuna sauti inatoka mbinguni nayo inasema stop.
Sema leo maadui zako wote yeah, napeana kwa Mungu. Akamwambia sasa, ulikuwa unapigana nao, masaa imefika Sauli, kama wewe ni mwanaume inuka, pigana na mimi, inuka, pigana na mimi. Lakini Sauli hakuweza inuka, alibaki chini. Hivyo ndivyo maadui mchana wa leo wako wanatenda na Bwana Mungu wetu hawawezi inuka, wako chini. Lazima wajue Mungu unayeabudu. Haleluya, haleluya. Kamwambia Sauli, sasa nataka nikupeleke deeper into the treasures of the darkness. Akampiga na upofu. Enda sasa kwa giza, huko ndio penye kuna hazina imekutengenezea wewe. Siyo Sauli, wewe ni Paulo. Lakini kukutoa kwa hii stage ya kuitwa Sauli uingie kwa stage ya Paulo, lazima nikupitishie hapa. Ingia ndani ya darkness. Akawa kipofu, akaanza kutembea. Wale ambaye alikuwa anaongoza wakageuka kumuongoza. Akaanza kutembea akijigonga gonga, lakini no matter what, kuna kitu alikuwa anaenda kupata. Kuna watu wametembea kwa giza, lakini wame keep on walking, wame keep on walking, wame keep on walking. Kuna kitu Bwana anaenda kuleta, nacho ni cha dhamana, utabaki na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Wacha wakucheke, lakini usikae. Tembea, tafuta Anania, tembea, enda vile Mungu amesema, tembea. Hata kama sijalipa rent, nitatembea kwa maombi mimi, nitatembea kwa maombi, nitatembea kwa Injili, nitatembea nikimtangaza. Wakati shetani ananihubiria akisema unajua umeisha, na mimi ninamwambia no weapon fashioned against me shall prosper. Akinihubiria akisema nimeisha, namwambia I serve a living God. Don't be quiet. Ukiwa kwa giza usinyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema nitatoka kama ushuhuda. Ambia mtu nitatoka kama ushuhuda. Hapo penye unaona kuna giza, nitatoka kama ushuhuda. Hapo penye unaona sina pesa, nitatoka kama ushuhuda. Hapo penye walinichekea, nitatoka kama ushuhuda. Hapo penye walinidharaulia, nitatoka kama ushuhuda. Kwa hiyo landi tu, hiyo landi, nitatoka kama ushuhuda. Kwa hii Bungoma tu, hii Bungoma, nitatoka kama ushuhuda. Lazima Mungu atainua kitu na utafanyika ushuhuda. Maombi yangu si ya bure. Kuna siku Mungu atabadilisha, kuna siku Mungu ataumba, kuna siku Mungu atanikumbuka. Na Bungoma itajua Mungu wako, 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 itajua Mungu wako. Ningoje kwa mwangaza, hata kama niko kwa giza, but I'm keeping on walking. I'm keeping on walking. As long as you are walking, hautabaki kwa giza.
Ukitembea hata kama uko kwa giza.
Uko unatengeneza exodus, unatengeneza njia ya kutoka. Wewe kaa tu, wengine wakitembea. Ng'ang'ana, ng'ang'ana, ambia mwenzako ng'ang'ana, utembee hata kama uko kwa giza, tembea.
Bwana Yesu asifiwe. Inafika mahali Mungu hakutoi ama hakudeliver from that situation. Maana anataka ujue yeye ni deliverer na pia yeye ni sustainer. Anaweza akakusustain kwa hiyo shida, lakini isikuue.
Alimwambia Lazaro ya kwamba ugonjwa huo si wa kukumaliza. I will sustain you Hiyo shida. Sasa unaanza kuona hiyo shida si kitu. Wengine wananihurumia sijalipa rent, lakini natuaga hako kama kitenge kangu pasi nikitembea Chepukube. Watu wa Mungu, nyinyi watu wa Mungu, hey, kwa maana Mungu amechange my attitude in that situation. Ndio wanadamu wanaona bado hiyo hali haijanitokea, lakini Mungu amebadilisha attitude yangu ndani ya hiyo shida. Nilihubiri siku moja hapa na mtu akasema haujui chenye unasema. Wacha nikwambie, hakuna kitu ambacho nakitamka mahali hapa ambacho sikijui, nakifahamu vyema, maana ni Roho wa Mungu hapa ananena ndani mwako. Ndio sababu wewe ulisema sielewi, na huenda wewe ndio uelewi, kwa sababu unanihurumia. Ukikaa ukiomba huyo mzee mwenye unatakanga awe bwana yangu anifikie haraka, but me I am comfortable because God has set my attitude and I am right. Isikukwaze. Hivyo ndio vile inatendeka. Unabaki kwa hiyo situation, lakini Mungu amechange attitude towards that situation. Sasa wewe hauoni kama ni kitu. Ndio pastor anasema hata wengine mtabarikiwa na magari, lakini hautaona hiyo gari kuwa ni kitu. Wewe unaingia kanisani unaanza tu kuabudu, kwa maana Mungu alitangulia na attitude yako, akaichange, akaibuild, akaing'arisha, akaitengeneza, ndiye akanibariki na gari. Lakini akikubariki kabla ya kudeal na attitude, utaona you are better than your pastor. Foolish
Asipo change attitude yako, ndio tutakuona tujue wewe ni beka. Poleni kwa Injili, but I am in my right senses. Amina. Itishanga Mungu I change your attitude towards that situation. Wakati watu wanaona unaisha, wanakuuliza wewe unakulanga nini? Hata huna chakula.
attitude ili change. Nyinyi mnaona mwenevi kwa nyumba yangu, mimi naona pastor. Woo! Kutana na mama kama Ana ambaye hajawahi zaa, alafu ukutane na roho ya Penina ambaye amezaa watoto wengi wasio na faida. Bwana Yesu asifiwe. Kutana na Ana ambaye anajitambua na anajua msaada wangu uko kwa madhabahu, msaada wangu watoka kwa Mungu. Sitasikiza kile ambacho Penina anasema juu ya maisha yangu. I will focus on that person who called me. Sasa Penina anaona shida, lakini Ana anaona Mungu anataka kujitukuza kwa hali hii. Ni Mungu anataka kujitukuza. Ni Mungu anataka kujitukuza. Lakini baada ya muda lazima nitapakata mtoto, lazima nitabeba mtoto. Attitude in the situation. Kila ambacho unaombea kinachelewa kwa sababu attitude yako. Wangapi wanataka magari?
Sijaanza injili. Wangapi wanataka magari? Hakuna sai.
Rakababokotorozoyata mapurato, inua mikono juu. Tenemekotorozontanayaye yekebelekezonontoleyaya. Manyumba za magorofa, inua mikono juu. Peketelezelelemeketololo iliantelele mazoyata. Watoto mapacha, inua mikono juu. Rekeketelezokayata. Niko ninakuombea rante pokozakayata
Wamesaidiwa kujenga manyumba na mafundi, na kesho hii wakipata huyo fundi kwa barabara wanamwagia maji. Upumbavu. Wangapi wamesaidiwa na wakunga kuzalisha watoto, lakini hata shukrani umaipeleka, uliona ni nguvu zako. Wangapi mapasta wamewekea mikono wakasema mubarikiwe na vikatendeka. Baada ya kupata hao mapasta ndio wakakuwa topic kwa hizo nyumba zetu. Attitude. Meni zikaisha.
Kanisa la Bwana likanyamaza. Roho wa Mungu nisaidie. Roho wa Mungu nisaidie. Lakini huyo roho akija ndani mwako, saa zingine hata kutoa tu kwa hiyo shida, lakini ata change the attitude. Hata kama hiyo hali imekuzunguka wewe, attitude yako iko right. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Don't fear darkness. Darkness is nothing. Definition ya darkness ni absence of light. Sasa hiyo si kitu, lakini light iko na definition very strong. Darkness haina definition. Definition yake ni absence of light. Maana yake hiyo sio kitu ya kukutisha. Mchawi anahamia kwa area yako, unasema mimi ndio nitakuweza. Mungu amekuleta akijua niko na power ya kudeal na wewe.
Lakini wale ambao wanaogopa giza utawapata saa 5 ya usiku wamekaa kwa geti, wanaangalia kama mzee atakuja ndio waingie kwa nyumba. Kwa nini? Jirani ni mganga, jirani ni mchawi. Don't fear darkness, maana hapo ndipo factory ya vitu vyetu kuundwa. Unapopitia maji mengi, unapopitia majaribu, hapo ndipo vitu zako zinajitengeneza. Shadrach, Meshach na Abednego ndani ya moto, Mungu hakuwatoa kwanza, lakini alichange tu vitu, na watu wa nje wakaanza kuona vitu ndani vimebadilika. Attitude.
Night watu wanaogopa. Ndio sababu unaombanga maombi marefu ukienda kulala, ukiamuka hata wewe unasahau kuomba, maana umeogopa giza.
Utashika masufuria
Utashika mlango, utashika watoto, utashika mzee ukiwa anoint.
kwa sababu giza imekuja. Baba, ulinzi wako watutosha. Baba, kumbuka mzee yangu. Baba ni mwanaume ndani ya nyumba hii, lakini mkumbuke. Maombi kama hiyo ndani ya watu wa Mungu ninatoa.
Don't fear darkness. Bwana Yesu asifiwe.
Back to my text. Biblia ikasema kwa Mathayo ilikuwa zamu ya 4 usiku, lakini Yesu alikuwa bado anatembea. Sijui ni Wakristo wangapi ni usiku, lakini spirit zao zinatembea. Hao ni watu ambao mbingu inataka mchana wa leo ya kwamba hata kama kuna giza, my spirit is still walking, my spirit is still at work, my spirit is still praying, my spirit is on the altar, my spirit is connected with the heavenly altar, my spirit is not sleeping, for our God never sleeps nor slumber. Hata kama mwili huu utalala, lakini spirit haitalala. Pastor amesema yale ambayo Mungu amemtembeza leo. Mimi naye leo Mungu amenikutanisha na Ruto. Kama unajua Ruto, mwambie lazima nione ndiye apite. Haki.
Sasa mnanicheka, mnadhania hii revelation ni uongo.
Mimi sijui Ruto.
Lili ameningoja kwa gate, anasema nataka kuona Pastor Emma. Nikakuja tu hivyo hivyo, unajua hali za risafu, katoka tu huko sifu hapa ni nani nani.
Na kutafuta tu wewe uniombee. Pastor, tulikuwa connected. Amina. Alisema asubuhi na nikashtuka. Nikasema mpaka kuna kitu ambacho Mungu anataka hii madhabahu ifanye.
Sisi tu mwalimu wa pili alisema unaweza muona tu pastor ukamchukulia kawaida, lakini kuna mtu mahali ana hiyo eagerness ya kukufikia. Ewe Ruto mukimilili aholasi. Pastor Emma amekaa tu kirisafu. Toka tu huko. Wenyesi tafuta Pastor Emma niombee. Kumbe hata kama watu hawa wa kawaida watakataa wewe uwaombee, God will bring the spirits of other people. You pray for them. Our spirits are not sleeping. They are at work. Praying. Praying. Thank you, Holy Spirit. Intercessors, masaa imefika, mwili unalala, roho inatembea. Ukiamuka umeisha. Si ati nimetoka kulima Uganda, natoka kazi ya baba yangu. Zamani nilikuwa nasikia wanaamsha watu kwa usingizi, wanaenda kulima mashamba Uganda, lakini wewe unalala na Mungu anachukua spirit yako anaenda kuifanyisha kazi. Ombea huyu anataka na uponyaji. Ombea, kuna mtu ako Kenyatta anataka kuponywa moyo wake before apelekwe operation. Wewe tuma maombi. Sasa ukitoka huko umetumia anointing, umetoka kiasi, ukiamuka tena unajipiga kwa maombi ndio utoke uende kazini. Baba, nasababisha anointing juu ya mtu mmoja akaanze kufanya kazi bila kukoma. Wakati Yesu anatembea usiku, anasema zamu ya ile usiku, hakuwa anaogopa giza, anatembea usiku zamu ya ile, watu wakiwa chomboni, lakini yeye alikuwa ameenda faragani kuomba. Kumbe kuna uzuri katika kuomba. Hii imekuwa topic tokea asubuhi. Mungu ana makusudio, kuna uzuri katika kuomba. Akawasogeza kwanza, wakafika katikati ya bahari, mahali ambapo hauwezi ukanusurika. Mawimbi yakikupata na ufike katikati, ndio utajua kumwitia Yesu, ndio utajua hii baba yangu hawezi, ndio utajua hii mama yangu hawezi, ndio utajua hii hata pasta tu hawezi, hii inataka Yesu mwenyewe. Walifika katikati, mawimbi yakazidi, wakashindwa waende mbele ama nyuma, lakini kitu kilichowaokoa wakakumbuka uwepo wa Yesu unaweza maliza yote. Nimekuja kuambia mtu, uwepo wa Mungu ukikaa na wewe hakuna kitu kitakupungukia. All you need is the presence of Jesus. Wachana na kila ambacho wanadamu wanaongea, wachana na kila ambacho wanadamu wanadhania, wachana na kila ambacho wanadamu wamekisema. All you need is the presence of Jesus in your life. Pea mwenzako high five, mwambie hata wewe unahitaji Yesu, unahitaji huyo Yesu kwa ndoa yako, unahitaji huyo Yesu kwa biashara yako, unahitaji huyo Yesu atakutengeneza, unahitaji huyo Yesu ndio mambo yote. Wachana na sarakasi zingine. All we need is the presence of Jesus. Sio baya na sio vizuri sana kulilianga tu sofa set. Hiyo nyumba ikiwa na sofa set na haina Yesu, si vizuri sana kujenga makanisa kubwa shapeless.
Mungu anisaidie. Heri kanisa ndogo lakini iko na uwepo wa Mungu. Hii nilijua nitabaki na beti. Nisaidie tu pastor. Nasema hii siyo ya wengi. Ni vizuri kuvaa, lakini manguo nzuri nzuri bila Yesu ni useless. Ni vizuri kuoleka, lakini ndoa bila Yesu ni useless. Najua ni vizuri kuwa na shamba, najua ni vizuri kujenga, lakini magorofa hayo yakikosa Yesu ndani yanakuwa useless. All we need is Jesus. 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 Ni Yesu tu tunataka ndani ya kanisa hii. Ni Yesu tu tunataka. Hata kama mnaweza kuwa na pesa, lakini hizo pesa bila Yesu ni useless. Heri uwe na Yesu ambaye atatapa anointing ya kuleta pesa. Heri uwe na Yesu ambaye ataleta ile anointing ya kuvuta amani. Heri uwe na Yesu ambaye anajua kusafisha mtu ambaye amepakwa matope, amuoshe, akasema nilikupata ndani ya damu ukigaagaa, lakini nikakuosha, nikakutengeneza. Yesu anajua kutengeneza. Nionyeshe mtu ambaye ana Yesu na hana pesa, jinsi ameng'ara, na unionyeshe mtu ambaye hana Yesu na ako na pesa. Ni watu wawili tofauti. Mtu aseme amen hata kama. Ndio sababu ukitoka kwako hauna kazi, unakuja King of Kings maombi, lakini wao wanakuuliza unafanyanga wapi kazi? Nikupata unasema sina kazi. Chenye wewe unakuja kwa hii madhabahu si kazi. Ndio sababu hauna kazi, lakini ukitoka na utwange ile suti yako ile ya shilingi 150 na napiga pasi, nabeba Biblia yako, natoka naenda kazi ya Mungu. Wanaanza kukuuliza wewe ni lawyer, wanaanza kukuuliza wewe ni director, wanaanza kukuuliza unafanyanga wapi kazi, lakini hata sina time ya kuwajibu kwa maana nachelewa kwa kazi ya baba yangu. Kama hauna kazi, kuanzia leo hii na kuajiri, anza kufanya kazi kwa hii madhabahu. Watu ambao wanakaanga kwa nyumba, ukishaingia kwa nyumba hii na ukae kwa madhabahu hii, baada ya hii Mungu atakutengenezea kazi.
Na kama wewe ni daughter ama son of this house, tulishang'oa pepo ya kuparara.
Wacha nisemee kwa microphone. Every daughter of this house, every son of this house hana roho ya kuparara. Angalia Mama Betty, muangalie vizuri, angalia Ikilai, angalia ndugu Joshua, angalia Pastor Beth, angalia Pastor Dalmas, angalia watu vile wameng'ara, angalia Pastor Anna. Hapo sasa, hapo sasa, hapo sasa, the favor of God is upon us.
Bado umeparara.
Ati
Masikini wa Mungu. Nani alikwambia? Hiyo pepo ya kujiwekea ati sisi masikini wa Mungu. We serve a rich God. Mungu wetu ni tajiri. Sasa usilete umasikini na roho ya umasikini in the house.
yeah. Pea mwenzako high five. Mwambie pastor asikukwaze. Hapo anakulilia tu na anakuombea roho ya kung'ara.
Huwa unakuwa confusing element. Sio confused, confusing element. Barikiwe sana, huyu ni senge wangu. Anakutana na mtu kwa barabara, anamuuliza nakuonaga na Danieli 42 years. Na anamwambia ushindwe. Si kupenda kwake. Anajua kwa nini anacheka. Wanachanganyikiwanga na wanakuja wanasema nilidhania wewe ni 30 tu. Anamwambia niko na mpaka na wajukuu. Mfano ni baba yenu in the house. Watu wamuelewi na wamtambui na wamjui na watawaimjua. Akisema miaka yake mtakujaga tumekufanya ndio baba. Asante baba. Orio baba. Lakini mnadhaniana ni age yenu.
Yesu asifiwe. Yesu akatoka akaanza kutembea juu ya maji. Masaa yamefika ya kutembea juu ya hali. Hali hazitakuwa juu yangu.
Lakini hali zinakuwa chini yako. Kama ni ukosefu wa pesa, sema itakuwa chini yangu. Maanake mimi ndio controller. Kukosa pesa hakutafanya nikonde. Kukosa pesa hakutafanya nikose kanisani. Kukosa pesa hakutafanya nijihurumie mpaka washirika wengine pia wakuja wafanye assembly in my house. Pepo na ashindwe, hali na zitakuja chini yetu. Kazi yetu ni kutembea juu ya hali, maana hizo hali sio rika yako. Hiyo hali si rika yako. Wewe ulikuwepo tangia misingi na kabla ya misingi ya dunia. Sasa leo ukosefu wa chakula haiwezi kuja na ikakucontrol. Sema mimi niko juu. Yesu akatembea, na alipokuwa anatembea juu, wanafunzi wakiwa chomboni wakamuona na wakadhani kwamba ni ghost. Biblia ya Kizungu inasema wengine walidhani ya kwamba ni ghost kwa sababu hawajawahi ona mtu akitembea juu ya maji. Roho wa Mungu akawa ananisaidia hii ya kwamba kuna watu Mungu anatuma ni kwa ajili ya maisha yako, nao watakuja hata utadhani ni magosta, hata utadhani sio watu wa kawaida, lakini wanakuja ni kwa ajili ya kukutoa ndani ya hali hiyo. Wako wanakuja, anasema atatupa watu, atakupatia watu. Katika Isaya akasema na nitakupea watu. Najua uko ndani ya giza, najua uko ndani ya majaribu, najua uko ndani hauoni chochote, lakini leo Mungu anatuma mtu. Huyo mtu akija, usimudharau. Anaweza kuwa hana viatu, lakini usimudharau. Anaweza kuwa hako vile wewe unadhania, lakini usimudharau. Mupokee, yeye ndiye anaenda kutatua. May God send you people kutoka Asia, kutoka Uganda, kutoka Tanzania, kutoka Mishiho, kutoka Kimilili, kutoka Kisii, kutoka Samoa, kutoka Ranje, kutoka Domiano, kutoka kwa ukoo, kutoka kwa serikali, kutoka wapi, wakukujie kwa ajili ya kutatua hayo mawimbi ambayo uko ndani mwake. Petro akamuona akasema, Yesu, kama ni wewe, niruhusu na mimi nitembee. Yesu akamwambia njoo. Leo naona mkono wa Yesu unaambia mtu njoo. Mkono wa Mungu unaambia mtu njoo. Na wakati unasema njoo, atakushika mkono. Na wakati Mungu anakushika mkono, hautashindwa. Ambia mwenzako sitashindwa. Akisema njoo, simama na wewe pia uende. Jinsi amekukomanda, jinsi Mungu amekomandi pastor ya kwamba kuna watu wa Amerika wanamungoja waombee. Hiyo ndiyo nenea ya kwamba Yesu anasema njoo, pesa zitatoka wapi?
Mwenzako tembea. Afadhali utembee na ubrown, afadhali utembee na uzame, maana Yesu wako atakupangusa. Lakini usibaki ndani ya bota, usibaki ndani ya bota. Ambia mwenzako toka ndani ya bota, anza kutembea, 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 maana amekuita, maana amekuita, maana amekuita na anajua sababu. Wakati Yesu anakuita, usitazame watu walio kando. Wakati Yesu anakuita, usitazame ni nani anakusema. Wakati Yesu anakuita, usitazame ni nani anakudharau. Tazama tu Yesu. Taka waambie watu watatu, tazama tu Yesu. Ambia mtu wa nne, tazama tu Yesu. Wengine watakushauri vibaya, wengine watakushauri umalizike, lakini tazama tu Yesu. Nataka uambie watu 5, 6, 7 ya kwamba tazama tu Yesu anakuita, anasema njoo, anasema tembea, anasema unaweza. Na kama Yesu ametembea juu ya maji, hata mimi naweza. Kumbe kila ambacho baba yangu alifanya, na huyo ni baba yangu wa mbinguni, hata mimi ninaweza fanya. Like father, like daughter, like father, like son. Kila ambacho baba alifanya, hata mimi naweza fanya. Alifufua wafu, pia mimi nina potential ndani mwangu ya kufufua wafu. Alitembea juu ya bahari, hata na mimi ninaweza tembea. Hata kama nitatembea kama mlevi, bora tu nitembee, nitatembea. Kama Yesu alishinda, na mimi nitashinda. Kama Yesu alishinda, na mimi nitashinda. Kama Yesu alishinda, na mimi nitashinda. Na wewe utashinda, na wewe utashinda, na wewe utashinda, na wewe. Kwa njia nyingine alikuwa anamwambia Petro, pia na wewe, you can do all things through me ambaye ni Christ who strengthens you. You can do, you can do, you can do, you can do. Leo naambia mtu unaweza, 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 unaweza wewe through Christ mwenye amesema njoo, unaweza kushinda hiyo majaribu, unaweza kushinda hayo magonjwa, unaweza kushinda hiyo vita, unaweza kujenga nyumba, unaweza kununua gari, unaweza kuhubiri kama pasta wako, unaweza. Sema ninaweza. Natafuta mtu ambaye anasema na power, ambaye anasema na imani ya kwamba ninaweza. Useme mpaka shetani asikie. Ukitoka mahali hapa amesurrender na anasema huyo amekataa ya kwamba anaweza. Kaseme ninaweza, jiambie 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 ninaweza. Kila ambacho kilishinda mama yangu, mimi ninaweza. Kila ambacho kilishinda baba yangu, mimi ninaweza. Kila ambacho kilishinda ndugu zangu, mimi ninaweza. Kila ambacho kilishinda watu wa ukoo, mimi ninaweza. Sema ninaweza, sema ninaweza, sema ninaweza, sema. Hata kama mama mkwe amesema hawezi ishi kwa hiyo ndoa, leo ni siku ya kukanusha. Sema nitaishi. Kama alisema utang'oka na kurudi kwenu, sema sitang'oka, maana ninaweza badilisha maneno ya maadui na nikaishi. Sema amen. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, inua mikono yako juu. Kamwambie Baba, nipe roho wa uweza, roho wa uweza. Kuna nguvu na kuna uweza. Nguvu bila uweza unaweza shindwa. Kwa hivyo itisha tu roho wa uweza. Baba, nipe roho wa uweza, roho wa uweza.
Kushinda majaribu, kushinda vita, kushinda magonjwa, kushinda madharau za wanadamu, kushinda mapito. Ipe nguvu ya uweza. Panua tu mdomo wako ukamwambie Baba, maana yuko tayari kusikia, yuko tayari, yuko tayari.
Ni.